Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Ili aondokane na hilo tatizo. Hatukatai, hatuwezi kusemelea imani ya watu, lakini mtu mwingine atanyamaza, hatasema. Na bahati mbaya imetokea kwa wale wanaojitokeza kusema, na hasa kina mama wanapigwa na wenzao, wananyimwa haki za unyumba, wananyimwa haki pengine baada ya kifo cha mume wake, ndugu watamnyanyapaa kwamba wewe ndio umesababisha hili. Lakini haya yanatokana na wale wawili, ambapo huwezi kusema huyu ndio kaleta na huyu ndiye kasababisha, au mimi nimeletewa na fulani. Sasa kwa ujumla wake tumeomba sasa, pamoja kwamba tunajua hata unyanyapaa upo hata mahali pa kazi, kwenye maeneo ya kiimani, kwenye maeneo ya elimu, sawa. Na pia imeweza kuwa ni sababu kubwa kwa namna moja ama nyingine ya kuchangia ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto. Wengine huwa na imani kuwa zimekuwepo imani nyingi kwamba ukitembea na mtoto mdogo basi unajikosha ule mkosi utapata kutibika maambukizi, lakini yote haya tunasema ni kukosa kwa maarifa kwa watu, hawana elimu ya kutosha pengine. Lakini ni hatari sana kwa sababu tumeona kuna vitendo vingi sana vimeongezeka vya kubakwa watoto. Wengine kwa mfano kuna wale wanaofanya kazi majumbani kwa watu, baba anaweza kumbaka mtoto wa kike. Hata wakati mwingine hatukatai hata na wamama nao, kwa sababu anajua akienda kutafuta waume wenzake kule itakuwa ngumu, wale wakubwa, atamlagai kijana mdogo. Mwisho wa siku watafanya mapenzi yasiyokuwa salama na wataambukizwa. Neno waathirika halimaanishi kwamba huyu ni mtu anayeishi na virusi vya ukimwi. Anayeishi na virusi vya ukimwi atamaanishwa kwa maneno hayo hayo kwamba huyu anaishi na virusi vya ukimwi, si ndio? Kwa hiyo nawasihi hata waandishi wa habari, neno waathirika mwache kulitumia kuwataja wale wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hiyo sio kwa neema hata kidogo. Ni swala tu kwa sababu ni mazoea, lakini naomba tuondokane na mazoea, kwa sababu ukifanya hivyo ni kumaanisha kwamba tunaendeleza nini? Unyanyapaa. Na pengine labda ningependa kuuliza neno ukimwi kwa tafsiri yangu ya kawaida ninayojua, si ndio? Inaitwa nini? Upungufu wa kinga mwilini. Sawa? Lakini ningeomba kuuliza labda nanyiwe kwa fahamu, msiniulize mimi, labda mkaulize pia wataalamu. Hivi nje ya vile virusi vinavyosababisha ukimwi, sawa? Hivi watu hawawezi kupata magonjwa mengine na kapungukiwa kinga ya mwili? Naomba niulize hilo kwanza. Eti labda hamna majibu, lakini naamini kabisa kwamba nje ya virusi hivyo vinavyosababisha ukimwi, si ndio? Bado hata kwa magonjwa mengine ukiyapata kinga ya mwili itapungua, si ndio? Je, hiyo kinga inayopungua isiyohusiana na hivi virusi inaitwaje? Kwa nini tu hivi virusi ndio viitwe ni virusi vya ukimwi? Tena vinaitwa virusi vya ukimwi. Mimi ningetamani Kiswahili kilicho sahihi ni kusema virusi vinavyosababisha ukimwi, si ndio? Kwa sababu viko virusi vya aina nyingi. Hata mafua, si ndio? It's a viral disease. Sana tu. Kwa mfano sasa hivi kuna watu, mtu anaweza kawa anaishi na mke, labda baba au mama, kati yao wawili, mmoja anaishi na virusi vya ukimwi. Sawa? Na maisha yao yanaenda vizuri tu. Lakini mwisho unaweza kukuta haya, wale watu bwana wanaishi na virusi, wale watu wana ukimwi. Kimsingi kwa mfano maisha tulionayo kwa sasa. Tena naomba niseme kwamba napenda kuishukuru sana serikali ya Tanzania kwa kuweka mpango wa tiba, si ndio, za ARV kwa watu wote bila malipo. Na kwa kuwa tumeanza tiba muda mrefu sasa, tangu 2000 na nafikiri na nne, si ndio? Sasa watu angalau walianza tiba na sasa afya zao ni nzuri kabisa. Ninaamini kwa watu wote wanaotumia ARV hawana ukimwi, ila nakiri wanavyo virusi vya ukimwi, sawa? Na wengi wao ambao wanatumia dawa vizuri, wingi wa virusi vyao ndani ya damu vimepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini hawana ukimwi. Lakini kwa nini leo tuseme fulani ana ukimwi? Inatushinda nini kutamka kwamba huyu anaishi na virusi vya ukimwi? Kitu cha kawaida tu. Au kimsingi na mimi niseme ni mazoea, na mimi niseme virusi vinavyosababisha ukimwi. Sawa? Na ningependa labda nitoe rai hata kwa Watanzania na wataalamu, hilo sio langu. Ifikie mahali ili neno HIV tulitafutie tafsiri iliyo sahihi. Kwa sababu haya maneno tunayosema ni unyanyapaa, vitu vingine tunavitengeneza sisi wenyewe. Sawa? Tuwaombe wataalamu na pengine nimuombe hata mwenyekiti wa kamati, si ndio? Mtusaidie muongee na wizara kama inawezekana. Hiki kitu kinaitwa HIV, neno la mwisho ile V ni virus, si ndio? Sitaki kuamini kwamba ni kirusi cha ukimwi, kwa sababu ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Inawezekana tatizo lilianzia huko nyuma, namna ya kutambua ukimwi, si ndio? Hatukatai, lakini basi kwa sababu ni mabadiliko yapo ya kisayansi, na haya yatusaidie kuondokana na unyanyapaa. Na moja ya jambo kubwa linalowafanya watu wasiende au wasitamani hata kujua hali zao za virusi vya ukimwi ni ile hofu ya thamani ya mtu anayojipa. Hivi mimi leo nikitambulika kwamba naishi na virusi vya ukimwi, fulani atanielewaje? Mke wangu atanielewaje? Rafiki yangu atanielewaje? Jirani yangu atanionaje? Au hata wengine wanasiasa mathalan, wapiga kura wangu watanielewaje? Si watajua mimi naenda kufa kesho? Wataona mimi ni wa thamani sawa na wao. Wengine wafanya biashara, watu wenye nafasi zao kubwa za mamlaka, wenye nafasi zao kubwa za kielimu, wameuweka ukimwi au ugonjwa kuishi na virusi vya ukimwi kama kitu ambacho kinaondoa thamani yake, ama ya utu ama ya nafasi yake katika jamii. Na hivyo ni vigumu sana mtu kuanza kufikiria kwanza, sasa ngoja nikapime nijue hali yangu. Lakini mwingine naye akishapima akajua hali yake, atamficha mke wake, hatamwambia. Au atamficha mume wake, hatamwambia. Ni kwa nini? Sasa kama alivyosema mwenyekiti hapa, ni kwamba changamoto kubwa tulionayo wa Tanzania, tunahitaji kufikia hizo 95.3, lakini haitawezekana kama hatutaondoa unyanyapaa. Hata wale walio tayari kwenye tiba, amesema mwenyekiti hapa, bado wanakimbia tiba zao. Wamama nyumbani, unaweza ukakuta ana dawa zake anaficha mahali ili mume wake asione. Mwingine anaogopa hata kunyonyesha kwa sababu anajua kuna watu watamnyoshia vidole. Mwingine anatamani asionekane kabisa kwamba yeye anatumia dawa. Anaweza kukuta tu sababu anajua mimi na hiki na hiki, lakini ni kwamba hataki watu wajue anaishi na virusi.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja. Na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu. Duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear, dress well.